Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adamu Hussein. Jeshi la Israel limepata pigo baada ya kuuawa kwa wanajeshi wake 8 ambao waliuawa kusini mwa Lebanon kufuatia mashambulizi ya wanamgambo wa Hezbollah. Hii ni kwa mujibu wa jeshi la Israel IDF ambalo limesema kwamba wanajeshi wengine 7 wamejeruhiwa, baadhi yao vibaya. Hata hivyo, ikumbukwe kwamba vifo vya wanajeshi hao ndivyo vya kwanza vya Israel tangu ilipoanzisha mashambulizi ya ardhini huko Lebanon mapema wiki hii. Hayo yakiarifiwa, maelfu ya raia wa Syria na Lebanon wanaendelea kumiminika nchini Syria kuyakimbia mashambulizi ya Israel kusini mwa Lebanon. Kikosi cha waandishi wa habari wa shirika la habari la Associated Press kimeshuhudia mamia ya watu wakikusanyika katika kivuko cha mpakani cha Josie ambacho ni mojawapo ya njia za kuingilia nchini Syria. Hata hivyo, hali ya Mashariki ya Kati imekuwa ni hatari. Hayo yakiarifiwa huko Israel ni kwamba inapambana na wanamgambo katika ngome mbili. Inakabiliwa na wanamgambo wa Hezbollah katika uvamizi wake wa ardhini nchini Lebanon, wakati ambapo inapambana pia na wanamgambo wa Hamas huko Gaza, ambapo imefanya mashambulizi yaliyopelekea vifo vya watu kadhaa hapo Jumatano. Vita vya Mashariki ya Kati vimepelekea miito ya kusitishwa mapigano kutolewa na viongozi wa taasisi mbalimbali ikiwemo Umoja wa Mataifa na Umoja wa Ulaya. Naibu Kansela wa Ujerumani Robert Habeck akizungumza na shirika la habari la Deutsche Welle amesema hali ya Mashariki ya Kati ni hatari. Habeck amesema kuna haja ya Ujerumani kushikamana na Israel huku akitoa wito wa kidiplomasia kutumika na usitishwaji wa mapigano. Kwingineko, jeshi la Israel limetoa amri mapema Alhamisi ya kuwataka watu kuondoka katika maeneo kadhaa ya kusini mwa Beirut huko nchini Lebanon yaliyo na idadi kubwa ya watu. Israel imesema itayashambulia maeneo ya wanamgambo wa Hezbollah katika eneo hilo. Israel tayari imeshafanya mashambulizi katikati mwa mji huo mkuu wa Lebanon na kusababisha vifo vya watu 6. Hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Lebanon ambayo imesema watu wengine 7 wamejeruhiwa katika shambulizi hilo la usiku wa kuamkia Alhamisi. Wakati mashambulizi ya makombora ya Iran yakiwashtua wa Israel pamoja na ulimwengu, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limefanya kikao cha dharura usiku wa kuamkia Alhamisi kujadili mzozo unaozidi kutanuka katika eneo la Mashariki ya Kati. Balozi wa Iran kwa Umoja wa Mataifa ameliambia baraza hilo kwamba madhumuni ya nchi yake ni kuvurumisha makombora hayo karibu 200 huko Israel ilikuwa ni kwa ajili ya kuizuia nchi hiyo kutoendelea na mashambulizi yake katika maeneo ya Lebanon pamoja na Gaza. Wakati huo huo, balozi wa Israel katika umoja huo wa Mataifa Danny Danon anasema hatua hiyo ya Iran ya kuishambulia Israel ni kitendo kikubwa cha uchokozi, na iwapo Iran haitozuiliwa basi wimbi jingine la mashambulizi na makombora halitolenga tu Israel bali mataifa mengine pia. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameapa kulipiza kisasi kutokana na mashambulizi hayo ya Iran, ila Iran nayo imejibu kupitia rais wake Masoud Pezeshkian ikitishia kwamba itajibu vikali zaidi iwapo Israel itathubutu kufanya mashambulizi ya kulipiza kisasi. Rais wa Marekani Joe Biden hapo Jumatano alisema kuwa hatoiunga mkono Israel iwapo itashambulia miundombinu ya zana za nyuklia za Iran. Mtazamaji wa The World News, kuna mengi ambayo yanajiri katika operesheni iliyoanzishwa na Israel katika maeneo ya ukanda wa Gaza, lakini ni wakati ambapo mashirika na pamoja na mataifa mbalimbali yanatoa wito kwa ajili ya kumalizika kwa mzozo huu. Viongozi wa mataifa mbalimbali duniani wameendelea kuvitolea wito Iran na Israel kujizuia na kutofanya mzozo wa Mashariki ya Kati kuwa mkubwa zaidi. Ujerumani na mataifa mengine yameeleza juu ya kusikitishwa kwake kutokana na kilichotokea siku ya Oktoba mosi. Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni ameitisha mkutano kwa njia ya video ambao uliwakutanisha wakuu wa nchi na serikali za kundi la nchi 7 zilizostawi zaidi kiviwanda la G7 ili kujadili mashambulizi ya Iran dhidi ya Israel, na Italia imesema itaendelea kufanya kazi ili kuwezesha suluhishi la diplomasia katika mzozo wa Mashariki ya Kati.
Israel bado imeshikilia msimamo wake kuwa itajibu mashambulizi hayo ambayo yamesababisha uharibifu katika maeneo kadhaa ikiwa ni pamoja na mji wa Hod Hasharon. Kwa upande wake, rais wa Iran yeye amesema ikiwa kutakuwa na majibu basi kutakuwa na majibu makubwa zaidi. Kadhalika, kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis kwa upande wake ametoa wito wa kufanyika maombi ya amani ifikapo Oktoba 7 mwaka huu, ikiwa ni siku ya kumbukumbu ya mwaka mmoja tangu Hamas ilipoanza mashambulizi yake huko nchini Israel. Hata hivyo, waziri wa mambo ya nje wa Israel, Israel Katz, amemtangaza katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kuwa mtu asiyetakikana kuonekana ndani ya Israel, akimtuhumu kuipinga Israel na kuyapendelea makundi ya kigaidi ya Hamas na Hezbollah. Katz amesema mtu yeyote ambaye hawezi kulani shambulio baya la Iran dhidi ya Israel hastahili kukanyaga ardhi ya Israel. Hata hivyo, Guterres amesema matokeo ya vifo na uharibifu usio kifani huko Gaza sasa yanatishia kulitumbukiza eneo lote kwenye janga la vita kamili ambavyo matokeo yake hayafikiriki. Vita huko Lebanon vinaweza kusababisha mzozo mpana zaidi utakaoyahusisha mataifa yenye nguvu. Ninaunga mkono kikamilifu pendekezo la usitishwaji mapigano linalowezesha uwasilishwaji wa misaada ya kiutu na kuanza kwa mazungumzo ili kufikia amani ya kudumu, anasema Guterres. Hayo yakiarifiwa, kundi la Hezbollah limesema limeshambulia kikosi cha Israel kwa mabomu karibu na kijiji cha mpakani cha Yerum kusini mwa Lebanon wakati wanajeshi wa Israel walipokuwa wakijaribu kuingia nchini humo. Israel imekiri kupoteza wanajeshi wake 6 hadi sasa hivi kutokana na mashambulizi hayo ya Hezbollah. Na kwingineko, vita vya Gaza pia vinaendelea na kurindima, ambapo mashambulizi ya Israel huko Khan Yunus yamesababisha vifo vya Wapalestina 32. Kwa ufupi ni kwamba hali katika Mashariki ya Kati imekuwa mbaya zaidi, na ni baada ya mashambulizi ambayo yalianzishwa na Israel baada ya kumuua kiongozi wa Hezbollah Bwana Hassan Nasrallah, lakini pia kuua na viongozi wengine katika Mashariki ya Kati ambao wanahisi kwamba ni katika wale ambao wanawaita magaidi, hasa makundi ya Houthi, lakini pia Hamas pamoja na Hezbollah. Kadhalika wanadhania kwamba Iran ndio inahusika kwa kiasi kikubwa kuyapa makombora makundi hayo, lakini pia wanahisi pengine Iran ina mkono katika kusababisha changamoto zinazotokea katika Mashariki ya Kati. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Nawe unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii ili uweze kupata habari hizi kwa kina kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.